Wakubwa zangu, shikamoni. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake katusaidia kutufikisha hapa sote. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru wote mliojitokeza mahali hapa kwa ajili ya kuja kusupport kile ambacho kinaenda kufanyika. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru waandishi wa habari, mmetokea kuja kusupport hiki ambacho tunakizungumzia sasa hizi. Pia nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru ndugu zangu hapa, kaka zangu wametokea kuja kunisupport juu ya jambo langu. Mr. Jay Moe ameacha kazi zake kuja kuniunga mkono kwa habari ya Sampromo Brand. Labda kwa kujitambulisha naweza nikasema kwa majina naitwa Samuel Fadhili, ndiye mwanzilishi na mmiliki halali wa hii brand inayoonekana hapa, inajulikana kwa jina la Sampromo Brand. Sampromo Brand hii ni brand ya kibiashara ambayo inajihusisha na utoaji wa huduma za matangazo hususan kwa wafanyabiashara. Ipo kipekee kabisa. Brand hii tumeifanyia utafiti, italeta impact kwa wafanyabiashara na utoaji wa huduma za matangazo. Nimesema kwamba unakuwa kipekee na tofauti kabisa na jinsi ambavyo makampuni mengine au watu wengine wanavyotoa huduma zao za matangazo. Upekee wetu upo katika kutoa hizi huduma zetu, kwamba nimekuja na idea ya kufunga TV kwenye vyombo vya kwa mabasi almaarufu kama daladala. Kwa hiyo idea hii nimekuja kuitangaza mbele yenu, hususan kwa wafanyabiashara. Itakuwa njia pekee au italeta solution katika kuboresha biashara zenu. Sampromo Brand ni brand ambayo imejikita katika utoaji wa huduma bora alafu kwa gharama nafuu. Kwa kuanza tu tumeanzia jiji zima la Dar es Salaam, kwa maana tumechukua mabasi karibia kila barabara kwa ajili ya kutoa huduma bora, kuwasaidia wafanyabiashara kufikia target, hususan katika kuboresha mauzo yao. Kwa hiyo brand hii ni mpya. Kikubwa zaidi naomba ni support tu, kwamba mkisupport kile ambacho tunakitangaza, kwamba ujio wa brand hii utasaidia sana hususani kwa wafanyabiashara.
Anachojua mimi, anataka yeye ameleta hiyo platform yake ambayo atasaidia kufanya matangazo, lakini atafanyaje matangazo? Anatumia TV kuweza kuonyesha hayo matangazo tofauti. Wewe una biashara yako, unamfuata yeye, yeye anaweza kusema kwamba ruti ya Mbezi Kariakoo au Mbezi Posta amefunga TV 10 kwenye hiyo ruti, kwenye madaladala tofauti 10 ambayo yatakuwa yanarusha hayo matangazo yake. Kwa hiyo maana yake wewe una tangazo lako, labda una stationery, sijui umeelewa, una tangazo lako, una hardware, unataka utangaze biashara yako, unamfuata yeye, yeye maana yake atatengeneza visual ya hiyo tangazo lako, alafu ata upload kwenye zile TV zake. Maana yake kama atakuwa anatumia hard drives kwenye hizo TV atajua yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku hayo matangazo yatakuwa yanaruka.
Yes.
Sawa, nadhani ngoja tunachotaka ni kuelewa kidogo. Sasa je, it means kwamba utakuwa unawakomisi labda madereva na makonda ambao wamepeleka tangazo lako.
Hiyo Kabla sijapeleka tangazo au sijaenda kufunga TV kwenye hayo magari, kuna kuwepo na mawasiliano kwanza kati ya mmiliki wa gari pamoja na hao madereva.